Swala la tatu, alafu tuende kwa mtu mwingine haraka na dakika 15.
Haki ya uhalali wa tendo la ndoa, yani umiliki na uhalali. Mwanamke ni halali kwake, mwanamume ni milki kwake. Wanawake wengi wananung'unika kwamba wanaume hawajali kuwatosheleza, yani kuwatendea haki katika hilo, yani sio tu kuwatosheleza.
Yeah.
Unamkuta mwanamke miezi 6, miezi 3, mwanamume pengine yuko pale pale, lakini hajali ili kumkinaisha mke wake, ili asiangalie nje na yeye asitamani nje.
Yeah. Naam, sahihi, uko sahihi mama katika hilo swala lako, na hili ni katika moja katika masuala yanayosababisha ndoa kuvunjika, futur, tunaita katika lugha ya Kiarabu na kifiqhi futuru zaujia, yani watu kuto, yanasababishwa mengi. Kuna mambo ambayo yanasababishwa kutokana na migogoro na stress, kwa hivyo anakuwa hana hamu nayo, wanakaa tu kivyo hivyo. Kuna mambo mengi tutakuja kuyazungumzia katika, lakini mimi nitakuzungumzia hichi kitu kimoja kwamba haki sio kwamba mwanamume umepewa haki ya kummiliki kustarehe, kwamba hana haki yule mwanamke aje, kwa sababu tumesema tofauti ya haki ya kumiliki na uhalali kwa mwanamke ni kwamba katika fiqh kuleta tofauti kwamba mwanamume ameruhusiwa kuwa na wanawake wanne wakati mmoja. Kwa hivyo yeye anaweza kushare sehemu yake ya shahawa iliyoumbiwa kwa wanawake wanne ambao wakiwaoa hata wawili au watatu, lakini mwanamke akishakuolewa hawezi kushirikisha sehemu zake za mwili na mwanamume mwingine kwa sababu ameshamilikiwa. Hiyo ndio ilikuwa nakusudia. Lakini anapohitaji mwanamke kwenye kukidhiwa haja zake, huna njia. Na Mtume swalla salam ametuelezea katika maswala, mimi nitaelezea kinagaubaga, tumeelewana? Hakuna swala sijui pengine anaingia, sio uchimvi. Masuala haya yamo katika sheria ya Kiislamu, la haya fi din. Mtume aliulizwa zaidi ya mambo hayo. Hichi kilitokea, amesema la ta'tu nisaakum kalbahaim, mnapokwenda kustarehe na wake zenu msiende kama wanyama. Ai, Mtume ametufananisha na wanyama, ndiyo hivi kutomkidhia yule mke wako mpaka ukamshibisha, wewe ukafanya pupu chupu chupu, ukatoka ukaenda kukoka ukaenda kucheza keram, au ukatoka sijui ukaenda zako Tim Hortons au Starbucks wapi. Shekhe, Starbucks sio ibada. Ile kumkidhia haja yako na ukamstarehesha na mpaka kashiba yule mkeo ni ibada. Na ndio maana sahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ayati ahaduna ahlahu wa yuthab, kati yetu sisi wanaume mtu anamwendea mkewe kukidhi haja zake anapewa thawabu? Mtume akawajibu kwa njia ya suala, lakini ni jawabu. Hii imo katika naambia istifhamu iqrar au istifhamu aljawab, kwamba anauliza kwa ufahamu wa jawabu. Akamwambia, araaita, umeona? Je, umeona? Lau wadhatahu fil haram, ingelikuwa amekwenda kwa mwanamke si halali yake akaenda kamzini, anapata thawabu? Umeona sasa ikakliki katika brain zao masahaba, aha, kumbe hii ni ibada. Kwanza ni ibada kwenda kutuliza nafsi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishasema litaskunu ilaiha. Sasa asukna, ule utulivu unapatikana vipi? Ndio Mtume akatukataza, la ta'tu nisaakum kalbahami, msiwaendee wake zenu kama wanyama, mnanusanusa, mnapiga nyie, mshashiba, mmekimbia. Mwanamke anachelewa, na ndio maana wakasema katika muqaddimatul jimaa, romance zipatikane. Sina haja kusomesha hapa mambo mengi, lakini unatakiwa kama labda nitoe tu labda mambo mawili matatu, sendi deep. Sio kama Sheikh kumbe naye mtaalam katika ya mambo. Nasemaje? Kama unamsikia mfano, kuna wanawake wengine anasikia raha sana kurambwarambwa kwenye shingo. Ukizijua kwamba raha za mkeo hapo unakuwa umemmaliza, anakidhika, anafika, yani zile sehemu sawa, wengine sehemu zao za kifuani, tumeelewana. Haya, maana sije nikaulizwa za masuala mengine. Je, inajuzu kwenda sijui mpaka sehemu za siri kurambana au nini? Sehemu zikiwa ziko safi inajuzu, haijakatazwa, na hiyo ni moja katika alistimta. Tumeelewana? Inajuzu. Kwa hivyo tunatakiwa hata kama mmoja, na hii naona likatwa hivi.
Mtume swalla salam anasema idha qadha ahadukum hajatahu fala yaqumanna, yoyote ambaye akishakukidhi haja yake kwa mkewe pale kitandani, kama mke hajashiba, fala yaqumanna, asiondoke pale, hata takdhi hajataha, na yeye mpaka amalize ile shibe yake, ile haja yake. Kwa hivyo kama anahitaji kwenda msalani aende nini, arudi amkidhie, ammalize. Na hiyo ndio maana ya Mtume, lakini mafunzo hakuna. Na wakati mwingine sio na laumu moja kwa moja, inawezekana lazima tujue saikolojia, kwa nini huyo mwanamume yuko hivyo, anamkimbia mkewe. Pengine matatizo katika mahusiano ya kindoa yalivyo yashakuwa mabaya. Kwa hivyo, na ndio maana hata mahusiano yakiwa si mazuri, hana hamu yule mwanamume hata kwenda kufanya tendo lile la ndoa, hata akiwa ni haki yake yule. Kwa hivyo kuna matatizo yanatakiwa tuyasuluhishe, watu waelewe, tuyaelezewe kinaga ubaga kwamba haya yanasababisha mpaka kupatikana matatizo katika suala la kujamiana, stressful. Mwanamume sio kama mwanamke. Mwanamume akipewa ma stress, depression, hata uume wake hauwezi kusimama. Sio kwamba sio rijali, kwa sababu ile depression, ile brain haipo. Kwa hivyo ni matatizo pia wajiangalie na hao wake kabla kumlaumu yule mwanamume kwamba je, nimempa mazingira gani mazuri yule mume wangu kuja kunikidhia na mimi haja yangu ni halali kwangu mimi. Na ndio maana ya ndoa, asukna, utulivu unapatikana vipi? Kwa hivyo nadhani ili swala pia lina mambo, yani masala mapana, tutakuja kuelezea kipindi vya mbele insha Allah. Kwa hivyo acha ni watu wajitahidi kwa sasa hivi, alafu tutakuleta solution mbeleni. Mtakuja kuniuliza tena, kuna vipindi vyake insha Allah. Nisichukue muda na dakika 8 niende kwa mtu mwingine.